So this is the 17 Headies Award ambayo imefanyika huko Nigeria. And guys, as you know, Jux tayari ni family member wa Niger. Well, hello guys and welcome back to my channel. If you're new to this channel, usisahau kusubscribe, like and comment. And without wasting a time, let's get right into the video. Okay, hapa ndio Jux and Priscilla ambavyo walivyoingia ukumbini kwenye hiyo tuzo hizo za Headies. Well, pia Jux amekuwa mshindi kwenye hizi tuzo. Hiyo hapo Best East African Artist of the Year, Juma Jux from Tanzania. And na huo ndo ulikuwa mwonekano wa Priscilla. Priscilla, she looked so good. Lady in red. Umeona alivyopendeza na hiyo dress yake. Iko so amazing. Myself, I love it. I'm in love with it. Well, pia alikuwepo Chioma huyo, yuko karibu sana na kina Prisi na familia yote iko karibu nayo. And that lady alovaa white ni Fatma, dada yake na Juma Jux. Hiyo ndio outfit aliyokuja nayo, amependeza sana. Dada yake Juma Jux bwana, sasa hivi naija kama ya kwake, yani kote yupo. I think we'll see her here only kwa hii wedding ambayo inafanyika hapa Tizi ndio tutamuona, lakini for now yuko ana vibe huko Niger, na rafiki yake mkubwa sana huko Niger ni Chioma ambaye anampeleka huko na huko. Okay, let's go to the video.
And Mohbad. K and
Good evening, ladies and gentlemen. Hi, everyone. How are you doing? It's such an honor to be here today.
My JPs, everybody who got here, I appreciate. Without forgetting my team right here, my management, my brother, my sister, my family, my beautiful wife, I see you. Yes, my mom too, my mother-in-law, yeah, everybody. And lastly, like Africa is one. My fans.
Well, now these other family members hapa kuna Jux, kuna Priscilla, kuna Chioma, kuna Fatma dada yake na Juma Jux, sister-in-law of Priscilla. Look at how Fatma's dress. Nimependa the white. Yani I love the dress of hers. Ina beads, imejaa beads yani all over it. Na hii ilikuwa performance ya wasanii wengine tofauti tofauti. And well, this is the first time nani for Juma Jux akiperform huko Niger. Yani kamshusha mpaka Diamond. Diamond, watu wanamshauri Diamond naye akatafute mwanamke huko international yeah, ili apate maadili kama haya, but Diamond kastek zake with Zuchu. Opportunities zitakuja tu, haijalishi uko wapi, uko na nani. Kama ameandikiwa hiyo yako, itakuwa yako tu bila makashikashi yoyote. So hizo ndo comment za watu wengi wa Nigeria nani wa Bongo kwamba Diamond na yeye atafute yani opportunity kama hii ya Jux ile na yeye awe juu, kwa sababu Jux sasa hivi anaelekea kumshinda Diamond Platnumz. Well, enough with the gossip, tuendelee, tuache umbea kidogo pembeni. Okay, this is Davido akiwa pia on the way kwenye hizo ugawaji wa hizo tuzo. And by the way, Davido pia akasema anataka afanye another white wedding. Wapi huko? Hebu nitajeni, nimesahau kidogo mbea huu.
And this is Annie, Priscilla's friend. Hiyo ndio outfit ya Annie, kapendeza. Kama mnavyomwona hapo, wow, so good. Na yeye alikuwepo kwenye Headies akishuhudia shemeji yake akiwa anapewa tuzo. Well, and I love that Nigerian outfit, iko I mean, green and black. Ime look so good on him. Ndio inaitwaje? Can I just tell me what's the name of that outfit?
Capitalizer, capitalizer, lakini hapa kuna papa, she want me to demonize her. Capitalizer.
Well, now look at this outfit ya huyu mgeni sijui nani. Angevaa Divoice angesemwa mpaka basi. Well, this event ina need kitu unique. Haitaki mambo ya siku zote. You need to be different, you need to be unique, you need people to talk about you. Ndo the meaning of this event na hawa wageni waalikwa.
Ladies and gentlemen, introducing.
So guys, how do you find these outfits of Fatima and Priscilla, Chioma, and everyone that I posted in this video? Well, and how big this opportunity is for Juma Jux. Well, all I can say is that Priscilla is a big blessing to Juma Jux. You can see by yourself, guys, you can see it. Yeah, yani Priscilla anamnyanyua Jux, I can say that. And usisahau ku drop your comment down there about this video, the awards and everything, the looks, and don't forget to subscribe, to like and comment.